Hii ni holy basil, holy basil ama tunaita tulsi, Wahindi wanaita tulsi, holy basil, na actually inanukia vizuri, ya aroma nzuri. Holy basil inataka kunukia kama rosemary, rosemary. Nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na holy basil. Ya, kama unavyoona. Holy basil bwana ni nzuri sana kwenye mfumo wa mapafu au mfumo wa upumuaji. Kama una shida kwenye mfumo wa upumuaji, unapumua kwa shida, wale wenye shida ya asthma, pumu, lakini kama una mafua, kikohozi, makohozi makali sana, yes, tumia tulsi ama holy basil. Sasa naenda kukuelekeza uchanganye na dawa gani ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa. Yaani ni basil iliyobarikiwa, basi utapata matokeo mazuri sana. Pia inaimarisha sana kinga, immune system, ni booster ya immune system, mfumo wa kinga, kinga yako kuimarika maradufu. Tumia holy basil, changanya na rosemary, changanya na rosemary, vinaendana, hata harufu yake vinaendana vizuri kabisa, utapata matokeo mazuri sana. Erastobe Food Product tunazo ambazo tayari imeshachanganywa, ni mfumo wa unga. I say itakusaidia, tumia kama chai, unaona eh? Mwili inafurahia vitu fulani ambavyo vimeandaliwa vizuri ya, lakini pia ni nzuri sana kwa kisukari. Unajua vitu vinavyonukia kama holy basil ukichanganya na rosemary ina control, inaweza ikasaidia sukari yako kukaa vizuri. Kwa hivyo unaweza ukavichanganya ukavitumia vyote kwa pamoja. Mimi napenda sana harufu yake, aroma, ina aroma nzuri. Lakini pia ni nzuri sana kwa vidonda vya tumbo. Kama una shida ya vidonda vya tumbo au mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ina changamoto, hivi vitu vinavyotoa harufu mara nyingi inafanya vizuri sana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Holy basil ni nzuri sana. Ya, itakusaidia kuweza kupata choo kikubwa. Of course kuna species nyingi sana za aina za holy basil. Kuna zingine zina majani mapana. Kwa hivyo ukichanganya vizuri na rosemary itakusaidia sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yani digestion system, na utapata choo kikubwa vizuri. Na of course kama una bloating ama una gastritis, gesi, una ulcers, basi itaimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula vizuri kabisa. Lakini ni nzuri sana pia kwa mtu ambaye anaharisha damu. Kama unaharisha damu, of course ukitumia holy basil iliyochanganywa na rosemary basi itakusaidia sana. Vitu vinavyofanya ubongo iweze kurelax ni vingi. Vitu vyenye harufu, hata ukiweka karibu na mto ama pale unapolala, itasaidia sana ubongo kutuliza ubongo kama una mambo mengi, una stress. Changanya rosemary pamoja na holy basil, then weka pale unapolala. Aidha kwa kunywa tu chai yake itakusaidia sana kuweka ubongo kurelax, brain itarelax vizuri, na of course utakaa vizuri, utajisikia vizuri. Hii ni Erastobe Food Product. Asanteni sana. Na ndugu mtazamaji, hapa nina unga. Huu unga unaouona ni unga wa mizizi ya ndula ama ndulele. Ndulele ama ndula. Inakuwa na matunda fulani hivi ya miba kidogo, yale matunda yanakuwaga ya njano yakiiva. Ya, sasa mizizi yake, mizizi ya ndula. Mizizi ya ndula ikiandaliwa vizuri, hii ni siri nyingine ninayokupa, inatibu vizuri sana. Hapa naenda kukuelekeza magonjwa kama matatu ambayo inatibu ndula ama ndulele. Kwanza kabisa inasaidia ngiri, ngiri aina zote, ngiri yani enia. Kama una shida ya enia, tumia mizizi inayotokana na ndula au mizizi ya ndula, utapata matokeo mazuri sana. Mfano, ukishasaga unga wake kama hivi, unatumia kijiko kidogo cha sukari kutwa mara mbili kwenye maji ya moto, unaweza ukaweka na asali. I say itakusaidia sana. Lakini pili, upungufu wa nguvu za kiume inafanya vizuri sana mizizi ya ndula ama ndulele. Tena unaweza ukachanganya na mizizi ya mkunde pori. I say inafanya vizuri. Tumia kwa muda. Inaanzaga taratibu na haileti kama vile haileti matokeo, lakini ikikolea utafurahi we mwenyewe, utafurahi we mwenyewe. Unaweka na asali. Lakini tiba nyingine inasaidia sana tezi dume, yani prostate glands ambayo maybe enlargement, unaona, inasaidia vizuri sana endapo utatumia mizizi ya ndula ama ndulele, utapata matokeo mazuri. Lakini pia hii mizizi ni kuongezea nyingine, ni nzuri sana kwenye mirija ya uzazi wa mwanamke, kama mirija imeziba, unaona, Inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana. Unatumia tu kwenye maji ya moto, aidha kijiko kidogo cha sukari, sio mbaya. Kutwa mara mbili, glasi moja asubuhi na jioni, unaweza ukaweka asali mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Uzuri sio chungu, ni iko vizuri tu, iko safi. Inapatikana Erastobe Food Product. Hii ni sample ambayo nilikuwa nawaonyesha, lakini tunazipaki vizuri na tunachanganya na vitu vingine ili iweze kuwa na nguvu zaidi. Asanteni sana. Hii ni Erastobe Food Product. Utofauti wa hizi sungwe, unaona hii mboga na hii hapa, umeona zote ni sungwe, lakini zina utofauti kidogo na zote zinafanya kazi moja. Hii kubwa inajulikana kama Deadly Nightshade, wakati hii ndogo inajulikana kama Black Nightshade. Umeona? Wakati hii inajulikana kama Solanum nigrum. Sasa zote zinafanya kazi kubwa sana. Sasa leo nataka niongelee hii hapa ya Solanum nigrum ya ama Deadly Nightshade. Hii mboga ama sungwi kwa Kiswahili inafanya kazi kubwa sana. Ni nzuri sana kwa vidonda vya tumbo. Haya majani yake, ukichukua majani yake haya alafu ukachemsha vizuri ama ukasaga juice, kwa wewe ambao una shida vidonda vya tumbo itakusaidia sana sana tu. Unapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 21. Na kwa vidonda vya nje inafanya vizuri sana. Unachukua majani, unasaga, unapata tope, unaweka kwenye kidonda moja kwa moja. Na kama una shida ya maumivu ya tumbo, abdominal pain, tumbo la chini, hasa kwa kina mama, chemsha majani haya ama tengeneza juisi yake, itakusaidia sana. Kwa wale wenye watoto wadogo, muda mwingine mtoto tumbo linamuuma sana, chemsha jani hili, mpe kile kijiko kidogo cha sukari, sungwe itamsaidia sana. Ya, kwa mtu ambaye una shida ya minyoo, chukua hizi mbegu. Ukishachukua hizi mbegu mbichi, yes, saga vizuri, pata juisi yake, glasi moja kutwa mara mbili, itakusaidia sana. Ya, utakaa vizuri na minyoo, bye bye. Ya, hivi wewe unatumia kwa kutibia magonjwa gani? Ya, hii ni Erastobe Food Product. Hii ni Duranta Erecta, Duranta Erecta. Ya, mimi naita jai manjano, lugha ya kitabibu. Ya. Of course mnapanda kama maua. Watu wanapenda kupanda kama maua, lakini ni tiba moja nzuri sana, wataalamu wanajua. Ni tiba moja nzuri sana. Kwanza, hii kitu ina phytochemicals mbalimbali. Ina saponins, ina flavonoids pamoja na alkaloids. Yeah. Sasa mimi leo nataka nizungumzie kwa topically, yani kwa apply kwa nje, matumizi ya nje ya mwili, sio ndani. Ni dawa moja nzuri sana kwa vidonda vya nje, vidonda vya nje, na inatoaga mbegu fulani safi kabisa na maua mazuri sana. Aha, ya. Sasa hii hapa, kama una vidonda, maji haya unayachemsha kama chai, lakini ile chai yake unaoshea vidonda ama kidonda. Itakusaidia sana. Kama unawashwa mwili mzima, basi chemsha kaogee bafuni, itakusaidia sana. Ya Duranta Erecta ni nzuri sana jai manjano kwa matatizo hayo. Lakini pia kwa mtu ambaye amevunjika mifupa, wataalamu wanajua, wanachanganya na hii hapa pamoja na majani ya mgomba na kadhalika, basi wanarudisha ile mifupa katika hali yake. Ya, sasa unaweza ukaitumia kwa matatizo ya nje ya ngozi, vidonda, mifupa inauma, viungo vinauma, basi jikandie kwa kutumia haya maji. Unajikandia hayo maji vizuri tu. Duranta Erecta ni dawa moja nzuri sana. Ya, hebu tuambie wewe unatumia kwa kutibia magonjwa gani? Hii ni Erastobe Food Product. Usikose comment hapo chini.
Chukua jani la grisa lipashe moto paka mafuta ya nini, nenda kakandie kwenye sikio linalotoa usaha kuweza kujitibia na ukapona kabisa. Kama ni mwanga utanihitaji, njoo nikusaidie.